Kumwambia Nabii Musa, ya Musa, e Musa, innaka lan tastati'a ma'iya sabra, hakika ya Musa huwezi kusubiri pamoja na mimi. Musa akasema, ya rajul, mimi naweza kusubiri. Kaambia huwezi kusubiri ya Musa. Akasema wallahi nitaweza. Kaulizwa, kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, utawezaje kusubiri katika jambo ambalo hujui na kwenda kukufundisha nini? Una habari na elimu ambayo na kwenda kukufundisha, namna gani utaweza kusubiri wewe Musa? Huwezi kusubiri wewe.
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Kama vile Masai. Musa akamwona huyo mtu, fasallama Musa, kisha Musa akamtolea salamu mtu huyo, akamwambia asalamu alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Faqala, kisha Musa akasema kumwambia huyo mtu, ana Musa, mimi ni Nabiullahi Musa, mimi ndiye Musa. Faqala, huyo mtu akasema kumwambia Musa, Musa min bani Israil, Musa ambaye ametoka katika kabila la Bani Israil. Faqala, akasema naam, mimi ndiye Musa, mimi nabii min bani Israil, mtume katika Bani Israil. Qala Musa, kisha Musa akasema kumwambia huyo mtu, hal attabi'uka ala an tuallimana rushda, hivi je mimi nikufuate wewe unifundishe katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amekufundisha katika uongofu? Faqala, akasema huyo mtu kumwambia Nabii Musa, ya Musa, e Musa, innaka lan tastati'a ma'iya sabra, hakika ya Musa huwezi kusubiri pamoja na mimi. Musa akasema, ya rajul, mimi naweza kusubiri. Kaambia huwezi kusubiri ya Musa. Akasema wallahi nitaweza. Kaulizwa, kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, utawezaje kusubiri katika jambo ambalo hujui na kwenda kukufundisha nini? Una habari na elimu ambayo na kwenda kukufundisha, namna gani utaweza kusubiri wewe Musa? Huwezi kusubiri wewe. Qala, akasema Nabiullah Musa, satajiduni insha Allahu sabira, insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda utanikuta mimi Nabiullah Musa ni mwenye kusubiri. Wala a'si laka amra, na wala mimi sitokuasi kwa jambo lolote lile, nitakuwa mtiifu katika nini? Katika amri yako yote, na kila jambo ambalo utaniamrisha mimi Nabiullah Musa nitakuwa ni mwenye kusubiri. Huyu mtu ambaye ni Khidri, na ulama tafsiri jina lake wamelitoa, aitwa Balia ibn Malakani, Malakani ibn Abir, Abir ibn Shaligh, Shaligh ibn Faligh, Faligh ibn Arfakhshabi, Arfakhshabi ibn Sami, Sami ibn Nuh, Nuh ibn Lamiki, Lamiki ibn Akhnu, Akhnu ibn Ashnu. Ni mja tu miongoni mwa waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kamwambia Nabii Musa, ya Musa, ya Musa, inni ala ilmin min ilmi Allah, kwa hakika yangu mimi Khidri nina ilmu miongoni mwa elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, allamanihi, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenifundisha mimi Khidri, la ta'lamuhu, hakika ya Musa hujui elimu hii. Mwenyezi Mungu amenipa ilmu ambayo Musa huna elimu katika hiyo. Wa anta ala ilmin min ilmi Allah, na kwa hakika ya Musa unayo elimu miongoni mwa ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, allamaka Allah, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufundisha, la a'lamuhu, hakika mimi Khidri sijui katika elimu hiyo. Qala Musa, Musa akasema kumwambia Khidri, satajiduni insha Allahu sabira wala a'si laka amra. Inshallah Khidri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda utanikuta mimi Musa ni mwenye kusubiri, na inshallah sitokuasi katika jambo lolote lile, sitokuasi abadan abidin. Basi Khidri akamwambia Nabii Musa, ya Musa, ya Musa, fa in ittaba'tani, Basi ukinifuata mimi Khidri, fala tasalni an shay'an, usiniulize kitu chochote kile, hata uhditha laka minhu dhikra, mpaka mimi nikuhadithie nikwambie nimefanya hivi kwa sababu ya hii na hii na hii na hii na hii na hii. Lakini wewe Musa huna ruhusa ya mimi Khidri kuniuliza kitu. Bi maana ukinifuata kuwa kama bubu, usizungumze kitu na wala mimi usiniulize chochote kile mimi. Fantalaqa, basi wakaondoka Khidri na nani? Nabiullah Musa alayhi sallallahu wasalamu alayhi. Wakaondoka yamshiani, huku wanatembea katika ufuo wa bahari, ala sahri albahri, wanatembea katika ufuo wa bahari. Musa na Khidri wameshika safari, wanakwenda zao sasa. Laisa lahum safinatun, Musa na Khidri hawana jahazi, hawa ni watu maskini. Khidri ni maskini na Musa pia ni maskini, hawana jahazi na wala hawana senti, hawana pesa. Hawa wanatembea tu katika ufuo wa bahari. Mara kwa ghafla, famarrat bihim as-safina, mara kwa ghafla jahazi ikapita mbele yao. Wakiwa wanatembea wakaona jahazi ya watu fulani inapita mbele yao, jahazi hii inapita mbele yao. Fakallimuhum, Khidri akawazungumzisha wale watu wa jahazi, ye fulani, hebu njoni njoni, salamu alaykum. Salam, ana Khidri, min bana ana Khidri, mimi nani? Mimi ni Khidri, naomba lifti kidogo, tunakwenda ngambo lile lingine, msaidie walau tufike ile ngambo nyingine. Fakallimuhum, Khidri akawazungumzisha wao, ay yahmiluhuma, kwamba wabebe wao, bighairi naulin, bila nini? Bila ya senti. Jamani, msaidie lifti kidogo. Na wale watu walikuwa wakimjua nani? Wakimjua Khidri, alikuwa ni mtu mwema na alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa ni mtu mkarimu. Wale watu wakimjua, Khidri, akamwambia karibu karibu Khidri. Fa'urifa al-Khidr, Khidri wakamjua na wale watu, akajulikana Khidri. Fahamaluhuma, na wale watu wakambeba Khidri pamoja na Nabii Musa, bighairi naulin, bila ya senti hata shilingi moja hawakulipa, wakabebwa free of charge. Mara safari yao ikawa inaendelea inakwenda, wakiwa katika nini? Katika jahazi. Mara kwa ghafla, fajaa usfurun, ikaja ndege. Fawakaa ala harfi safinati, ikadondoka katika bao ya safina ile jahazi. Ndege akaja akatua katika nini? Ile jahazi ya Musa na Khidri. Fanaqara naqratan au naqrataini, huyo ndege akachukua mdono moja au mbili katika bahari, akadona kidogo tu, akachota hivi, akachota akachota, akakunywa, kisha ndege akaondoka kenda zake. Faqala alhadharu au faqala alkhidru, akasema Khidri kumwambia Nabii Musa, ya Musa, e Musa, ma naqasa ilmi wa ilmuka min ilmi llahi, kwa hakika haipungui ilmu yangu mimi Khidri na elimu yako wewe Musa min ilmi llahi, katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa kanakrat hadha al-usfuri, isipokuwa ni mfano wa mdomo wa huyu ndege. Vile ndege amekuja akachukua kidogo maji, ndio elimu yangu mimi na elimu ya nini yako Musa. Na Mungu anasema qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafidha al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Lau kama mngechukua bahari yote mfanye kwa wino, bahari ya dunia nzima ikuwe nini? Ikuwe ni wino. Na mfanye miti yote katika dunia ikuwe ni kalamu kwa ajili ya kuandika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi miti ingelikwisha, bahari ikakwisha, lakini baada ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haijakwisha. Ndio mfano ambaye alikuwa akipatwa nani? Akipatwa Nabii Musa. Mara Khidr akasimama mara moja. Baada ya kuongea maneno haya, Khidr akasimama. Fa'amada al-Khidr, akakusudia Khidri ila lawhin min alwahi safina, bao katika bao la lile jahazi, akakusudia kwamba nini? Anataka kulitoboa. Akaamka mara moja, kisha akachukua shoka akatoboa lile jahazi. Fanazaahu, akalitoboa lile jahazi. Faqala Musa, Musa akasema kumwambia Khidri, ya Khidri, ewe rafiki yangu Khidri, hawa watu wametusaidia lifti, wametufanyia ihsani, ukarimu, wakatubeba bure, bighairi naulin, bila senti. Amatta ala safinatin, Hivi je Musa umekusudia safina yao, jahazi lao? Fakharaktaha, kisha ukalitoboa jahazi lao. Wallahi laqad jita shay'an imra, kwa hakika wewe Khidri umekuja na jambo mbaya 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 zaidi. Khidr akamwangalia Nabii Musa akamwambia, ya Musa, e Musa, alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra, hivi je mimi sitakwambia kwa wewe Khidri huwezi kusubiri, e Musa huwezi kusubiri pamoja na mimi? Alam aqul, sikusema? Qala, akasema Musa kumwambia Khidri, e Khidri, e mwalimu wangu Khidri, basi usinipate mimi, yani usinichukulie kule kusahau kwangu. Nimefanya nini? Nimesahau. La tuakhidhni bima nasitu, bimaana usinichukulie mimi kwa kusahau kwangu, wala turhiquni min amri usra, na wala usinichukulie jambo hili langu kuwa ni nzito. Usichukulie nini uzito jambo hili langu. Ya kwanza mimi nimesahau, umeniambia nisikuulize na nimekuuliza, kwa hakika mimi nimesahau. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, fakanat alula min Musa nisyana, ile ya kwanza kwa Nabii Musa ilikuwa nini? Ilikuwa ni kusahau. Ya kwanza alisahau kweli, ile ya binadamu. Aliambiwa ukinifuata mimi usiniulize chochote mimi Khidri, hata uhditha laka minhu dhikra, mpaka mimi mwenyewe nikuhadithie, nikwambie nimefanya hivi kwa ajili ya hii na hii, lakini wewe una ruhusa kuniuliza. Sasa ile ya kwanza Nabii Musa alikuwa ni mwenye kusahau. Basi Khidr akamsamehe na wakaondoka wakaenda zao, safari ikaendelea. Fantalaka, wakaondoka. Walipoondoka Khidr na Musa, faidha bighulamin, mara kwa ghafla wakamkuta kijana yalabu maa alghilman, kijana huyu anacheza pamoja na wenzake katika uwanja mpira, anacheza mpira na wenzake pale kiwanjani. Fa akhadha al-Khidr, mara Khidr akamshika, fa akhadha al-Khidr bi ra'sihi, Khidr akamshika kichwa chake kijana, alimshika hivi. Baada ya kumshika akamnyanyua juu. Baada ya kumnyanyua Khidri akaanza kumnyonga, akamnyonga, akamnyonga mpaka akamuua yule, akakufa. Hey, Nabii Musa akastaajabu, yani wewe unaua hii, unaua. Nabii Musa akamuuliza, ya Khidri, ewe Khidri, aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin, hivi je wewe unaua nafsi ambayo nafsi hii ni takatifu, bighairi nafsi, nafsi hii haijaua nafsi nyingine? Kaambia wallahi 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 ya Khidri, laqad jita shay'an nukra, kwa hakika umekuja na jambo mbaya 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 zaidi kuliko hiyo, unaua. Khidri akamwangalia Nabii Musa akamwambia, alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, hivi je wewe Musa sikukwambia huwezi kusubiri pamoja na mimi? Sikukwambia? Basi Musa akamwambia Nabiullah, akamwambia Khidri ya kwamba inshallah Khidri, in sa'altuka shay'an ba'daha, endapo mimi Musa nitakuuliza kitu baada ya hapa, nikakuuliza kitu chingine baada ya hapa, basi fala tusahibni, usinifanye mimi nini? Usinifanye mimi kuwa rafiki. Qad balaghta min ladunni udhra, kwa hakika umepata udhuru kutoka kwangu mimi. Lakini naua nafsi. Nabiullah Musa akastaajabu. Basi fantalaka, wakaondoka wakaenda. Hata idha ataya ahla qaryatin, mpaka walipofika katika kijiji fulani, katika mji fulani, wakaenda wakaenda wakafika katika nini? Katika mji fulani. Istat'ama ahlaha, wale watu wakakataa kuwapatia chakula, walikuwa na njaa, wanahisi njaa. Musa ana njaa na vile vile Khidri ana njaa. Wakaomba chakula, jamani tusaidieni chakula, tuna njaa, tuna taabu, tuna hata maji ya kunywa. Wale watu wakakataa kuwapa chakula Nabii Musa na Khidri. Faabau an yudhifuhuma, wakakataa kuwafanyia ikram, kuwakirimu Musa na Khidri. Sasa pale penye chakula, safari ikiendelea, fawajada fiha jidaran, mara wakafika mahala wakapata ukuta. Ukuta hii yuridu an yanqadha, Inataka kufanya nini? Inataka kuanguka. Khidr akaangalia ukuta. Baada ya kuangalia ukuta, fa aqamahu, akaisimamisha ile ukuta, akavua kanzu yake Khidri, kisha akaanza nini? Akaanza kutengeza ukuta, akaivunja upya na kuanza kuitengeza mara ya pili. Qala Musa, Nabii Musa alipoona vile akamwambia huyu Khidri, wallahi law shi'ta latakhadhta alayhi ajra, wewe kama ungelitaka ungechukua ujira kwa watu. Tumekuja katika mji wao, wamekosa kutufanyia ikram, kutukirimu sisi, tuna njaa, hatujakula, hawajatufanyia ihsani sisi. Kwa nini unafanya kazi ya bure bure tu na watu hawa si wakarimu? Kwa nini unafanya hivi? Wallahi law shi'ta latakhadhta alayhi ajra, kama ungelitaka tungelichukua ujira kwao, tupate pesa kidogo, tununue chakula, tupate kula sisi, wala njaa ipate kutuondokea sisi. Qala Khidri akamwambia Nabii Musa, akamwambia hadha firaqun baini wa bainik saunabbiuka bitawili ma lam tasti' alayhi sabra. Mwambia hadha firaqun baini wa bainik, hii ndio mwisho wangu mimi na wewe. Hapo ni nini? Hapo ndio mwisho. Mambo ya urafiki na nini hakuna tena. Lakini kabla hujaondoka, hujakwenda zako, na kwenda kukupatia tafsiri, kukuhadithia kwa nini nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na insha Allah taala Mwenyezi Mungu akijalia, insha Allah siku nyingine nikirudi tutakuja kuangalia tawil, ile tafsiri ambayo Nabii Musa ilikuwa afasiriwe. Kwa nini Khidri akaamua kutoboa jahazi? Umefanywa ikram, amekirimiwa kwa jahazi. Alafu Khidri amepanda katika jahazi. Baada ya kupanda amekusudia kulitoboa, akalitoboa. Kwa hivyo insha Allah taala Mungu akipenda atakuja kuangalia hii tafsiri, Mungu akipenda. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina maulana innaka antal rahim. Allahumma rabbana inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina wa auladina wa mashaikhina wa ikhwanina fi din wa ashabina wa liman ahabbana fik wa liman ahsana ilayna wa lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat